Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Mtani TV? Taarifa ambayo imetufikia sasa hivi ni taarifa ya klabu ya Simba Sports Club kukamilisha usajili wa mlinzi wa zamani wa vilabu vya Mtibwa Sugar, mlinzi wa zamani wa vilabu vya Difaa El Jadid ya huko nchini Morocco, lakini pia mlinzi wa zamani ambaye amewahi kuchezea katika klabu ya Singida Black Stars, lakini pia mlinzi wa zamani ambaye amewahi kucheza katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini pia anatokea sasa hivi tena katika klabu ya Singida Black Stars kujiunga na Simba Sports Club. Ni nani huyo? Ni Nickson Clement Kibabage, mlinzi wa kushoto ambaye anatumia mguu wa kushoto na sasa hivi ana umri wa miaka 25. Anajiunga na Simba Sports Club kuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba ambacho kwenye eneo la kushoto msimu huu mpya wa 2025-26 umeanza wakiwa na fullback mmoja wa kushoto ambaye ni Anthony Mligo. Sasa Simba walianza msimu wakiwa na mchezaji mmoja upande wa kushoto kama nilivyokuambia, Anthony Mligo, na mara nyingi wamekuwa Anthony Mligo akicheza mechi nyingi bila kupumzika, na Simba Sports Club wameona ni eneo ambalo linahitaji kuongezewa nguvu, na kwa hiyo dirisha hili dogo wamemsajili Nickson Clement Kibabage kutokea Singida Black Stars. Anajiunga na Simba kwa uhamisho huru kwa sababu Clement Kibabage kwenye mkataba wake ambao alisaini akiwa na Singida Black Stars, mkataba wa mwaka mmoja ulikuwa na kipengele cha kumruhusu kuondoka katikati mwa msimu, lakini sababu kubwa ambayo inatajwa kwa Clement Kibabage kuachana na Singida Black Stars ni kuvunjwa kwa kipengele kwenye mkataba wake ambacho kilikuwa kinazungumza kwamba kuna malipo yake ya signing fee yasipokamilishwa kwa kipindi cha muda fulani, basi mkataba wake unaweza ukavunjika muda wowote. Kwa hiyo inasemekana kwamba Clement Kibabage kulipwa signing fee ama malipo ambayo alitakiwa kuyalipa wakati anajiunga na Singida Black Stars kutokea Young Africans, zile fedha ambazo alitakiwa kuchukua kama ada ya usajili ama ya uhamisho wake kutoka Yanga kwenda Singida, kuna fedha ambazo hakupatiwa. Kwa hiyo automatically hicho kipengele cha kuvunja mkataba wake kutokea Singida kwenda Young Africans kikawa kimekuwa triggered kitaalam zaidi kwamba kimefikiwa. Kwa hiyo Nickson Kibabage anajiunga na Simba kama mchezaji huru na anajiunga na Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja ukiwa na kipengele cha kuongeza mwaka mwingine. Kwa hiyo Clement Kibabage ni mlinzi mpya wa klabu ya Simba kupitia dirisha hili la usajili na ni mchezaji ambaye ukitazama takwimu zake hazivutii sana kwa sababu hawa ni wale ni aina ya mafullback ambao tunawaita ni mavibrant. Ni fullback ambaye amechangamka sana kwenye flanks ya kushoto, lakini kwa bahati mbaya sana amekuwa akikosolewa sana kwa kutokuwa na mchango wa moja kwa moja wa kuhusika na magoli, aidha kwa kufunga ama kwa kuassist ama kutengeneza sana nafasi akiwa kama mlinzi wa kisasa au ni traditional ni modern fullback, anashambulia sana akivuka mstari wa katikati mwa uwanja kwenda kwenye lango la timu pinzani, na mara kadhaa pia uwezo wake wa kushambulia umekuwa ukimfanya pia muda mwingine atumike pia kama wingback ama mlinzi wa pembeni ambaye anacheza zaidi kwenye hafu ya mpinzani kama winga, anashambulia kama winga, lakini kwenye kuzuia anazuia kama defensive fullback. Kwa hiyo katika modern football tunawaita ndo wale ma wingback. Kwa anapanda sana, lakini kwa bahati mbaya sana end product ama mpira wake wa mwisho ama zile final action zimekuwa sio nzuri, ndo ukosoaji wake mkubwa sana umekuwepo hapo. Yaani anaonekana yupo busy sana uwanjani, lakini mwisho wa siku anaonekana anafanya kazi bure kwa sababu zile attacking quality alizonazo hazizalishi nafasi nyingi za wazi kwa timu yake, ama hazitengenezi nafasi nyingi za wazi kwa timu yake, ama kutengeneza magoli ama kuhusika kwenye magoli kwa njia ya kufunga ama kuasisti. Nickson Clement Kibabage ukitazama takwimu zake msimu huu akiwa na Singida Black Stars amecheza mechi nne tu za ligi, na kwenye hizo mechi nne hana goli lolote wala hana assist, hajafunga goli ama kupiga assist, na kwenye mechi hizo nne ameambulia tu kadi moja ya njano. Ni the same statistic ama ni similar statistic na mlinzi wa kushoto ambaye anakwenda kupeana challenge naye katika kikosi cha Simba, Anthony Mligo, ambaye naye vile vile katika kikosi cha Simba amecheza michezo minne ya ligi kuu ya NBC Premier League msimu huu, Akiwa hana goli lolote wala kutengeneza nafasi ya kutengeneza goli lolote, nikimaanisha assist. Kwa hiyo Nickson Kibabage pamoja na Anthony Mligo wanafanana, wote wamecheza mechi nne msimu huu, mmoja akiwa na Singida Black Stars, mwingine akiwa na Simba Sports Club, na wote hakuna aliyehusika na goli aidha kwa kufunga ama kwa kuasisti, na wote hawa kama nilivyokuambia wana similar statistic. Huyu ana kadi moja ya njano katika michezo minne na Anthony Mligo pia naye ana kadi moja ya njano katika michezo minne aliyocheza akiwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo sijui nini maoni yako, unaona nini kwa usajili huu wa Nickson Kibabage kutoka Singida Black Stars kwenda Simba, kwa sababu sioni kama Simba wame upgrade eneo hilo la kushoto, na kwa sababu wanamchukua mchezaji ambaye kile ambacho walikuwa wanakihitaji, quality kwenye eneo la mwisho la uwanja kama ile ambayo alikuwa anaitoa Mohamed Hussein Zimbwe, sio vitu ambavyo yuko navyo kwenye miguu yake Nickson Kibabage, na sio vitu ambavyo yuko navyo Anthony Mligo kwa sasa hivi katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo Simba walikuwa wanahitaji an upgrade ya beki wa kushoto ili aweze kuongeza quality na numbers za ufungaji ama kuassist sana ama kutengeneza nafasi nyingi za wazi kwa washambuliaji anapovuka mstari ama anapocheza katika mita zile 10 15 za mwisho katika lango la timu pinzani. Ndio maana hapo kwa kuna taarifa ama tetesi zinazohusisha Simba kumsajili beki wa zamani wa Horoya pamoja na Al Hilal Omdurman ya Sudan, Khadim Diaw, beki wa kimataifa kutokea Mauritania. Inawezekana Simba wamemsajili Kibabage kama sehemu ya kuongeza depth kwenye kikosi chao, lakini pia wakati huu wakiwa na mpango wa kumuongeza pia furubeki mwingine wa kushoto wa kimataifa ambaye ndio huyu Khadim Diaw ambaye kwa sasa hivi naye pia ni mchezaji huru kwa sababu ameshaachana na Al Hilal, na kwa taarifa zilizopo ni kwamba naye yupo katika rada za Simba Sports Club kusajiliwa katika dirisha hili dogo la usajili. Huyu Khadim Diaw ni beki wa kimataifa wa Mauritania, naye pia anacheza nafasi ya upande wa kushoto, lakini sasa sioni kama kuna nafasi ya mwalimu wa Simba Stephen Barker kuruhusu timu yake iweze kuenda msimu huu ikiwa na mabeki watatu wa kushoto wanaotumia mguu wa kushoto. Nadhani atapendelea kuwa zaidi na mabeki wawili ambao wanacheza upande wa kushoto ili waweze kuwa wanapumzishana ama kupishana. Kama Simba wataopt kwenda na kumsajili pia na Karim Diaw, basi inawezekana pia labda tukashuhudia Anthony Mligo akitolewa kwa mkopo, then Simba wakabakia na Nickson Kibabage pamoja na Karim Diaw. Lakini pia kuna taarifa kwamba Nickson Kibabage alikuwa na ofa kutokea katika klabu ya Al Hilal, Al Ahli Tripoli kutoka Libya, lakini amepiga chini na kuchagua ofa ya Simba Sports Club ambayo ni ya mwaka mmoja yenye maslahi mazuri, lakini pia ana option ya kuextend ama kuongeza mkataba wake huu aliosaini na Simba mwaka mmoja na kuifanya kuwa miaka 2 endapo kiwango chake kitawaridhisha mabosi wa Simba Sports Club. Bana, ni hayo tu.